Mwana Sport, Mwana Steam TV, karibu katika meza ya kispoti ndani ya Steam TV, katika meza ya kispoti maarufu kama Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri katika anga za kimichezo. Kubwa zaidi ni kwenda kutazama mchezo ambao umechezwa hivi punde baina ya Simba Sports Club pamoja na National Al Ahly kutokea pale nchini Misri katika mchezo wa mkondo wa pili kuwania kwenda katika hatua ya nusu fainali katika michuano ya African Football League, ambapo mabingwa wa Afrika yaani Al Ahly kuweza kufanikiwa kusonga mbele katika hatua inayofuata kwa kanuni za CAF, kwa maana kwamba goal aggregate wakiwa wote wana magoli matatu, lakini kwa faida ya magoli mengi ya ugenini inawapeleka Al Ahly katika hatua inayofuata. Basi hapa tunataka kwenda kuangaza mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia ni sehemu gani ambapo Simba Sports Club wanaonekana kuwa wanafeli na kuweza kushindwa kusonga mbele, kwa maana kwamba wamekuwa ni mabingwa kwelikweli wa kuishia hatua ya robo fainali na kutokusogea mbele, na mara nyingi sana wamekuwa wakifungwa na timu ambayo aidha inafika fainali au inachukua ubingwa wa Afrika. Sasa tuweze kwenda kuona nini shida na wapi pana matatizo. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya urembo kwa wakina mama, wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, wanasuka mitindo mbalimbali ya nywele, lakini pia wanafanya makeup, simple makeup kwa bei nafuu kabisa, na kubwa zaidi wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Na nikudokeze tu mtazamaji wangu wa Steam TV, Jema House of Beauty pia wanatoa mafunzo kwa wale ambao wangependa kujifunza masuala ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi ya muda mfupi ya miezi mitatu ambayo itakufanya uweze kujua mambo yote ya saluni kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover karibu na serikali ya mtaa. Ukifika stendi ya mabasi ya Kimara Stopover utaona kituo cha mafuta kinaitwa Rubis. Katika kituo hicho mkabara wanakapakana na jengo la Kapinga, Kapinga House. Katika floor ya chini utawakuta Jema House of Beauty wakiwa mkabara pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover. Basi fika hapo ili uweze kupatiwa huduma. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia kupitia nambari 0656 5270 58. Kwa kufanya hivyo utawapigia moja kwa moja na kuweza kupeana taarifa na kuweza kuwafikia namna ya kuweza kupata huduma. Au ni Jema House of Beauty wanakwambia your beauty is our duty. Basi karibu sana kuweza wakuweze kukuhudumia. Basi tuendelee na uchambuzi wa mechi hii baina ya Simba Sports Club pamoja na National Al Ahly kutokea kule nchini Misri, na uchambuzi huu utaletwa kwako nami Steven Mapunda. Karibu sana. Mchezo uliomalizika hivi punde baina ya Simba pamoja na National Al Ahly ni mchezo ambao wa kuvutia na ni mchezo mzuri, na nilishasema toka hapo mwanzo kwamba Simba pamoja na Al Ahly wanapokutana mchezo wao haujawahi kuwa mwepesi, na mara nyingi sana kila mtu amekuwa akitumia vyema uwanja wake wa nyumbani, na kitu ambacho kimeongezeka kwa kipindi hiki tu ni kwamba kila mmoja hajaruhusu nyumbani kuweza kufungwa ama kuweza kupata ushindi. Kila mmoja amemkazia mwenzie katika ardhi ya nyumbani. Yaani Simba alipomkaribisha National Al Ahly hapa Dar es Salaam hakuweza kumfunga na Al Ahly hakupoteza, lakini pia Ahly alivyomkaribisha Simba pia Simba hakuwa mnyonge katika ardhi ya ugenini, hakuweza kuruhusu goli, lakini pia National Ahly hakuweza kushinda, kwa maana kwamba kuruhusu goli la ushindi, yani waliweza kufungana idadi sawa ya magoli na kutoshana nguvu, hakuna ambaye ameweza kupata ushindi. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho cha kipekee kilichojitokeza katika msimu wa mwaka huu, ya kwamba hakuna ambaye amekuwa mnyonge mbele ya mwenzake, wamekuwa wamegawana point sawa kwa sawa, magoli sawa kwa sawa, lakini kanuni za CAF zimeweza kuiangamiza Simba na kuweza kutokusonga mbele.
Na ni kanuni ambayo mimi binafsi sijatokea kuipenda kwa sababu nakumbuka hata Arsene Wenger kipindi yupo Arsenal anafundisha aliwahi kuilalamikia kanuni hii, na chama cha soka cha Ulaya kiliweza kubadilisha na kuliondoa goli hili la ugenini kwa sababu limekuwa ni goli la uonevu, kwa sababu ukiangalia kila sehemu watu wametoshana nguvu, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba mtu anapata faida ya goli la ugenini ambalo ukiangalia kimpira halina mantiki yoyote. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ni muumini wa watu ambao ninatamani goli hili liweze kuondolewa kwa sababu tumeweza kupata hasara. Hata tumeona timu ya kutokea Tanzania Dar es Salaam Young Africa pia ilikosa ubingwa kwa sababu ya goli hili hili tu la kikanuni, na pia tumeshuhudia Simba nayo pia ikisonga hatua ya mbele katika klabu bingwa kwa goli la kanuni, lakini pia tumeona Simba pia akitolewa katika michuano ya African Football League kwa goli la ugenini. Kwa hiyo linaumiza kweli kweli. Kwa hiyo mimi pia ni miongoni mwa watu ambao sio muumini wa kuweza kulifurahia goli hili hata kama likiwa linatunufaisha sisi, kwa sababu kuna muda fulani ambao liweza kumnufaisha Simba kusonga hatua inayofuata, lakini pia tumekuja kuona limekuja kumuumiza Dar es Salaam Young Africa, limekuja kumuumiza Simba na kadhalika. Pia hata kwa Zambia Power Dynamos pia limemuumiza. Kwa hiyo kwa afya ya mpira mimi sioni kuwa lina nafasi nzuri ya kuweza kulientertain ili goli la ugenini. Turudi tu kama Ulaya wanavyofanya. Kama mtatoka sare katika ardhi ya nyumbani mkaenda kwa mkatoka sare, basi iamuliwe kwa matuta ya penalty au twende 120 tumpate mshindi wa kweli katika pichi na aweze kumzidi mwenzie magoli. Hiyo ndo football. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakiamini. Lakini moja kwa moja nikienda kuuangaza huu mpira ambao umechezwa baina ya Simba na National Ahly, kitu cha kwanza ambacho naweza nikakisema, Simba wameweza kucheza mchezo mzuri na kuweza kudhihirisha kwamba ni namna gani wamekomaa katika soka la Afrika, lakini pia katika michuano mikubwa wameonyesha ukomavu wa hali ya juu, kwa sababu unapoizungumzia Simba ukiweka katika mizania, ukimchukua Simba pamoja na National Ahly, kuna engo nyingi sana National Ahly anakuwa juu ya Simba. Kwanza unaangalia katika uwekezaji, National Ahly hakuna asiyepinga kuwa kuna uwekezaji wa hali ya juu. Ukimchukua tu mchezaji mmoja labda El Shahati, ukiangalia mshahara anaolipwa, ukiangalia signing fee aliyopewa, usajili wake kiujumla, unaweza ukashangaa, unaweza kukuta ni thamani ya wachezaji waliosajiliwa Simba zaidi hata wachezaji 10. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba ni uwekezaji katika mchezaji mmoja haufanani na wachezaji karibu 10 wa timu ya Simba. Ukiangalia mtu kama Percy Tau, quality aliyokuwa nayo, ukiangalia pia thamani ya mchezaji iliyopo, ukija kuifananisha na Simba, huwezi kukuta mchezaji mwenye thamani kama ya Percy Tau. Kwa hiyo katika madaraja ya staili kama hiyo unakuja kuona kabisa Simba anakutana na timu ambayo katika uwekezaji iko juu, lakini katika level ya kimpira wanaweza wakawekwa katika daraja moja, lakini ukiangalia katika hali ya undani unakuja kuona kabisa Simba anakuja kucheza na mtu ambaye ni mkubwa na mwenye historia kubwa katika soka la Afrika, na ukiangalia ni bingwa ambaye ameweza kuchukua makombe ya Afrika zaidi ya matatu, ambapo anacheza na Simba ambaye historia yake kubwa ambayo ameitengeneza ni kufika hatua za robo finali katika miaka tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa Simba alikuwa na kila sababu ya kuweza kucheza katika hatua yake ya mwisho kabisa kuweza kukabiliana na mtu huyu, lakini kitu ambacho kimewafurahisha hata wana Simba wenyewe ni pale kuweza kuwaonyesha kuwa sisi sawa tunaweza tukawa tumezidiwa mambo mengi na National Ahly, lakini sio sawa kuweza kufungwa goli 5 kama walivyokuwa wamezoea kwamba tuliwahi kuruhusu magoli 5, na ni kweli imeweza kutokeza hivyo. Wameweza kutolewa kama mashindanoni, lakini wametolewa mashindanoni sio kwa njia ya aibu. Hiyo ndio jambo ambalo watu wa Simba pamoja na mashabiki kwa ujumla wake wanaweza wakawa sehemu ya kuweza kujifariji. Ingawaje kimpira haikusaidii kitu, lakini katika hali ya furaha inaweza ikakupunguzia machuku kwa kile ambacho unasikitika kukipoteza, kuliko uweze kutolewa kwenye mashindano kwa kufungwa magoli mengi, idadi kubwa ya magoli, na unafungwa home and away, alafu pia unatolewa kwa aibu, alafu mwisho wa siku haupo uendelee na mashindano, maumivu yake yanakuwa makubwa zaidi kuliko hapa sasa hivi unakuta Simba imetolewa katika mashindano, lakini ukija kuangalia kanuni imeweza kumtoa kwenye mashindano. Kuna ile faraja fulani kwa mshabiki anaitengeneza. Kwa hicho ndio kitu ambacho Tunaweza tukakiangalia kwa upande wa namna hiyo kwamba Simba imetolewa, lakini kuna ile faraja unaipata kwamba sawa tumetutoa, lakini isingekuwa hii kanuni basi tungeweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty au tungeweza kwenda katika 120 tuweze kuona nani ambaye anastahili kusonga katika hatua nyingine. Lakini katika hili upande wa Simba Sports Club wana kila sababu ya kuweza kujitathmini, kwa sababu mchezo wa kwanza ulivyomalizika, walisikika watu mbalimbali wakisema kuwa National Ahly hawajaja kucheza mpira wao. National Ahly kuna aina ya wachezaji ambao walikuwa wamewaweka nje, wengine walikuja kuingia kipindi cha pili kama El Shahati aliingia kipindi cha pili, huyu akienda kule ataenda kuanza na mambo yatakuwa mengi na nini. Lakini tumeshuhudia kule wameenda wameweka full mkoko, El Shahati ameanza, lakini mambo yalikuwa magumu kiasi kwamba hadi kipindi cha pili Simba wanaweza kuwatangulia National Ahly, na baadaye Simba walichokuja kukosea tu ni kuweka nidhamu baada ya kupata ushindi. Nini ambacho kinafanyika katika hilo baada kulinda ile goli ambalo walikuwa wamelipata? Hicho ndio kitu ambacho Simba walikuwa wamekikosea. Ukiangalia mchezo waliokuwa wamecheza, big up kubwa sana inakwenda kwa Mohamed Hussein kwa sababu ameonekana kuweza kucheza vizuri upande ambao alikuwa anacheza Percy Tau. Percy Tau sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji ambaye unaweza ukamwachia nafasi akaweza kuichezea, lakini kupitia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala tumeona Percy Tau akipata wakati mgumu sana namna ya kucheza naye Shabalala. Lakini ukiangalia endapo ingekuwa Shabalala anakosa umakini, inamaanisha kwamba hatari nyingi zingeanzia kwa Percy Tau, kwa sababu tuliona toka mwanzo Percy Tau akiwa anamtumia zaidi kwa ajili ya ku build mashambulizi na pia kuweza kuwaleta Al Ahly katika eneo la 18. Lakini tumeona kabisa Shabalala akiwa yuko makini kabisa kuweza kuzuia shambulizi lolote linaloanzia kwa Percy Tau. Lakini pia alikadhalika upande wa pili walipokuwa akimweka kitokea El Shahati, tuliona Shomari Kapombe akiwa makini katika kuzima yale mashambulizi yote. Lakini big up kubwa inakwenda kwa Enoch Enonga, kwa maana kwamba ameonekana akifanya clearance nyingi ambazo zimekuwa zikiwa zinaleta tabu upande wa Shomari Kapombe, lakini amekuwa ni mtu ambaye anafika katika eneo na kunusa hatari na kuweza kuondoka. Na hata pia Shemaloni naye pia alikuwa yuko compact, mpira unapokuja katika eneo lao anakuwa ni rahisi katika kuweza kuzuia na kuweza kufanya clearance katika eneo lao. Ukimwangalia mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, naye pia alikuwa ni mtu ambaye akicheza katika nafasi yake anajaribu kuweza kuzuia mipira isiweze kupita na kuweza kufika katika defense. Na nzuri zaidi alikuwa yupo pamoja na Kanuti, ambapo Kanuti hata ukiwa umenifuatilia mwanzoni kabisa nilisema mechi kama hii anastahili kucheza Kanuti kwa sababu ana sifa ya kuwa na mambo mengi uwanjani, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kugusa mpira tu na kucheza mpira tu, mambo mengine akawa hana tena mengine, hana sauti wala hana sikio la kuweza kusikiliza nje ya uwanja nini kinasemwa au nini kinashangiliwa au nini kimezomewa. Ni mchezaji ambaye anadili na mpira tu, unapoenda, unaporudi, unapoguswa, ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo kwenye mechi kama ile ya National Ahly kumchezesha mtu kama Kanuti ilikuwa ni sawia kabisa, kwa sababu approach ya Al Ahly walikuwa wanahitaji kuweza kupata magoli ya mapema, lakini kutokana na utulivu ambao ulikuwa umewekwa pale eneo la katikati ya kiwanja kwa Fabrice Ngoma pamoja na Kanuti, unaona kabisa dakika 45 zinakwenda National Ahly bila kupata goli. Na wanapokuja kupata goli Simba, kitu ambacho kwa upande wangu naweza nikaona kuwa ni mistake kubwa ambayo iliweza kufanyika ni katika sababu ya kuweza kumtoa mtu kama Kibu Dennis, alafu kwa nafasi yake labda kuja kuchukua na mtu kama Onana, kwa sababu moja, Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anatumia nguvu kubwa, na nafikiri katika timu ya Simba hakuna mchezaji mwingine ambaye anacheza ukikata mstari wa katikati kwenda juu anacheza kwa kasi na kwa nguvu na kwa kujitoa zaidi kama Kibu Dennis. Inawezekana ikawa football skills ikawa ndogo Lakini wakati mwingine kwenye football huwa mara nyingi sana nguvu huwa inahitajika. Tumeyashuhudia hayo kwa wachezaji wakubwa hata Ulaya. Ukimchukua labda kama Didier Drogba, tulikuwa tunamuona yeye anavyocheza. Wakati mwingine unakuta nguvu za Drogba akiwa Chelsea na akiwa anapokutana na Nemanja Vidic wa Manchester United, ulikuwa unaona kabisa vita ambayo inatokea pale. Wakati mwingine alikuwa haihitaji akili kuweza kumzidi Vidic katika hatua ya mwisho ya kwenda kuliona goli. Wakati mwingine ilikuwa inataka itumike nguvu, na Vidic ni aina ya mabeki ambao anakwambia yeye alikuwa tayari hata kuweka pua sehemu ambao unaweka mguu, na alikuwa na slogan yake moja anakwambia kwamba pua inapovunjika au pua inapopata madhara inaweza ikarekebishika ukapona na ukarudi uwanjani, lakini mtu anapoandika goli na kuweza kukufunga lile goli una nafasi ya kwenda kulifuta na kuweza kuliondoa tena, unakuwa tayari umeshafungwa. Kwa hiyo ni aina ya beki ambaye alikuwa weka kichwa niweke mguu, weka mguu niweke kichwa, lakini unakuta anapokutana na mtu kama Didier Drogba ulikuwa unaona kabisa shughuli ambayo ilikuwa inatokea. Kwa hiyo unakuja kuona kwa mfano hata goli ambalo lilikuwa limefungwa la mechi iliyopita baina ya Simba na National Ahly, goli la kusawazisha la Kibu Denis. The way mpira ulivyokuwa umepigwa katika mazingira ambayo beki anaweka mguu, Kibu Denis anaweka kichwa na kuweza kufunga. Hivyo ndivyo ambavyo Kibu Denis anacheza. Kwa hiyo kwa mechi kama ile sikutegemea kumuona Kibu Denis akiwa anatolewa, yani ilitakiwa aendelee kubaki, aendelee kucheza kwa nguvu yake ile ile, kuweza kuwafanya mabeki waweze kuwa busy na Kibu Denis. Nguvu zake zilikuwa zinaisaidia sana timu. Mfano ukija ukimwangalia mtu kama Jean Baleke, hata alipoingia katika ardhi ya Dar es Salaam tuliona alivyokwenda kuwa frustrate mabeki na kuweza kuwasumbua sumbua, na Mwarabu anataka acheze na watu wa namna kama hiyo. Na nitegemea hata mechi iliyomalizika nitegemea kumuona Jean Baleke akiwa anaanza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile toughness aliyokuwa nayo na pia kuto kuwafanya mabeki kuwa comfortable, kwa sababu Al Ahly mpira wanaocheza ni mpira ambao mashambulizi yao wanaanza kuyatengeneza kuanzia kwenye mabeki wao na kuweza kufika eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo unapowafanya wanakuwa mabeki wanakuwa na forward ambao wanazuia kuweza kuanza build up ya kushambulia, inakuwa rahisi zaidi kuweza kuwafanya waweze kila saa kujiuliza maswali mengi kwamba inakuwaje tunaweza tukapita katika hii nafasi. Lakini mwisho wa siku kitu ambacho nasema kwamba wametolewa, lakini haikuwa wanyonge, wametolewa kikanuni, na pia cha kuwapongeza tu ni kwamba wameweza kuonyesha kuwa Afrika, hususan Afrika Mashariki, kwa sasa mpira wetu unakuwa na tunaweza tukapambana na giant yoyote ule, na haijakuwa nyepesi, na hata wanapokuja katika ardhi ya Tanzania wanategemea kabisa kukutana na kitu ambacho ni kigumu na kikubwa zaidi. Lakini pia huyu Karaba huyu ndo alituharibia shughuli, ambacho tunaweza tukasema kwa sababu tayari tulikuwa tushapata goli, lakini Karaba amekuja kutufundisha kwamba unapokuwa umefunga goli basi endelea kuwa na nidhamu ya kuweza kujilinda. Wakati mwingine wala usiwaze kupata goli lingine endapo unapocheza na timu kubwa kama hii kwa Afrika. Unapopata goli basi endelea kujilinda. Nilimuelewa sana Robertinho kwa kuweza kumuingiza Kennedy Juma kwa ajili ya kuweza kujilinda. Basi wakati ambapo timu inashambulia basi ilitakiwa wajifunze kwa goli la pili ambao walifungwa na ile goli la kwanza ambao walifungwa akiwa Dar es Salaam, basi wategemee kwamba Mwarabu alikuwa na uwezo wa kuwafunga goli kama hilo hata akiwa katika ardhi ya nyumbani. Yote katika yote, na hapa big up Simba, wameweza ku maintain pressure ndani ya uwanja na lakini pia wame maintain pressure hata cloud ambayo ilikuwa imetokea Cairo wao kwao haijakuwa shida, wameweza kufika. El Shenawy amekutana na mikiki mikiki kadhaa na wakati mwingine hadi kugongana na Kibu Denis na kuweza kupata maumivu. Hiyo yote inaonyesha ni kwamba tulikuwa tunafika golini na tunaweza tukaliona goli na kuweza kujaribu kuweza kuingiza mpira wavuni, lakini tu bahati haikuwa kwetu. Lakini all in all, Simba sasa mashindano ya AFL yamekamilika, yameshaisha kwa upande wenu. Kwa sasa ni kujipanga kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ili kuweza kuona nini ambacho kitatokea na kuweza kuona namna gani mnaweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Yote katika yote, na watakia kila la heri katika maandalizi mapya ya Champions League Africa, ambapo tunaamini kama ilivyokuwa ada, basi robo finali itakuja, na kama mlivyosema kuwa msimu huu ni lazima mfike nusu finali, basi nategemea kuona kuwa Nusu fainali inaweza ikafikika, lakini kwa kuweza kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo vinawafanya mnakwama, kwa sababu kila anayewatoa robo fainali huwa anafika fainali, wakati mwingine huwa anakuwa bingwa. Kwa hiyo kuna sehemu ndogo tu ambayo Simba mnaikosea. Basi tangu wakati huo ulikuwa nami mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, Steven Mapunda, producer kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa